Habari za asubuhi, karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyochomoza asubuhi hii ya leo. Moja kwa moja na kamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu kutazama kile kilichoandikwa. Gazeti hili limeandika kilio au kicheko, hoja kuifunga X, Twitter mjadala. Habari imeandikwa katika kurasa ya 5 ya gazeti hili la Mwananchi. Safari za treni ya kisasa Dar Morogoro kuanza kesho. CCM yaingilia kati fedhea makaburi kufukuliwa Mbeya. Kanuni uchaguzi serikali za mitaa zaibua mvutano. Kufahamu zaidi kuhusiana na hii habari, hata gazeti Mwananchi nenda katika kurasa ya 4. Habari hiyo imeandikwa hapo. Mtoto aliyeibwa afikisha siku 14, mama ahama. Habari pia imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Majira, pia kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika agizo la Samia treni leri ya SGR latimia, kuanza safari zake kesho kwenda Morogoro. Ni usafiri wa kwanza wa kiwango hicho kuanza kutumika hapa nchini. Air Tanzania yatoa gawio zaidi bilioni 40 kwa serikali. ACT Wazalendo yalia na TAMISEMI yatahadharisha. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Ukitaka kufahamu zaidi kuhusiana na ACT Wazalendo, namna gani ambavyo wamelia na TAMISEMI, kamata gazeti Majira. Mtifuano wazidi kushika kasi ndani ya Chadema. Walafi wa mahari kikwazo kampeni ya ndoa utotoni. Dr. Biteko amshukuru Samia kwa fedha za miradi Bukombe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Majira. Wanawake na mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kufahamu zaidi kuhusiana na habari pia kamata gazeti Majira, nenda katika ukurasa wa 14. Habari hiyo imeandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Mwanahabari asubuhi hii ya leo, pia kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Waziri Mkuu asisitiza udhibiti fedha mali za umma. Asikitishwa na taarifa za baadhi ya wakurugenzi watendaji wa halmashauri kutokufahamu kuhusu fedha zinazoingia na kutoka kwenye vituo vyao vya kazi. Aagiza kufanya tathmini ya kimaendeleo kwenye maeneo na kutoa suluhisho la changamoto wanazozipitia katika kuharakisha maendeleo kwa wananchi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwanahabari asubuhi hii ya leo. Dr. Biteko ataja maono ya Rais Daktari Samia kiini cha ujio wa wawekezaji. SGR Dar Morogoro kuanza rasmi kesho Juni 14, 2024. Mkurugenzi Kadogosa asema safari hiyo ni sehemu ya kuendelea kujifunza kabla ya kuanza safari rasmi kutoka Dar mpaka Dodoma ifikapo Julai 25, 2024. Tutakufahamu zaidi habari hii, kamata gazeti Mwanahabari, nenda katika ukurasa wa 2. Habari hiyo imeandikwa hapo. Umikita, serikali isiingie kwenye mtego wa kuifunga mtandao wa X, yani Twitter. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Daraja lililokatika kwa El Nino lajengwa kuinua uchumi wa wananchi Tabora. Pia kutaka kufahamu zaidi, kamata gazeti Habari Leo, nenda katika kurasa ya 2. Habari hiyo imeandikwa hapo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu kutazama pia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti Uhuru asubuhi hii ya leo limeandika Majaliwa Madedi dhibitini uchepushaji fedha za umma. SMZ yachukua hatua za kukabili uhaba wa dola. Serikali yaeleza mfuko timiza utakavyosaidia wananchi. Baba atumiwa kunajisi watoto wake mapacha. Kufahamu zaidi kuhusiana na hii habari, Mata gazeti Uhuru asubuhi ya leo, nenda katika kurasa ya 6, habari imeandikwa hapo. Leo bajeti kuu ya serikali, uwanja mkubwa wa ndege kuvutia watalii Pemba. Bali kutaka kufahamu zaidi, kamata gazeti hili la Uhuru, imeandikwa katika kurasa ya 3. Rais Daktari Samia kuzindua safari SGR. Nakamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Zanzibar Leo, kutazama pia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi, azima yetu kuifungua Pemba kiutalii. Kigoda cha hayati Karume kuzinduliwa kesho. Viongozi wananchi wajawa na matumaini bajeti mpya. Wizara ya Afya Saudia yaonya mahujaji kukabiliana na joto kali. Mifumo itaongoza ufanisi utendaji wa bandari. Habari imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Zanzibar Leo. Wafungwa wanafunzi vyuo vya mafunzo kuandikishwa wapiga kura. Kufahamu zaidi kuhusiana na hizi habari, pata gazeti Zanzibar Leo asubuhi hii ya leo uweze kufahamu zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Habari Leo, kutazama pia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika bajeti yaongezeka trilioni 13 kwa miaka 4. Macho na masikio leo bungeni Zanzibar kuwasilisha bajeti ya trilioni 4. Kufahamu zaidi pia kuhusiana na habari, kamata gazeti Habari Leo, nenda katika kurasa ya 4 uweze kufahamu zaidi kuhusiana na bajeti ilivyoongezeka kutoka trilioni 13 kwa miaka 4. Bilioni 30 kuokolewa Kagera kuingia gridi ya taifa. Watano wadakwa wakitengeneza kisungura feki. Vituo 16 vya gesi magari kufunguliwa mwakani. NIDA si lazima uboreshaji daftari wapiga kura. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu asubuhi hii ya leo, gazeti Nipashe, kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Msetu aja na undani kauli ya Rais Samia PSSSF. Kufahamu zaidi, kamata gazeti Nipashe, nenda katika kurasa ya 2. Habari hiyo imeandikwa hapo. ACT kuiburuza TAMISEMI mahakamani. Serikali yapata mbinu kuokoa fedha ugawaji mafuta nje. Meli 3 za simanzi, wamo raisi na makamu. SMZ yachukua hatua kukabili uhaba wa dola. Kilichoibeba NMB ongezeko la gawio. Kufahamu zaidi kuhusiana na habari, kamata gazeti Nipashe, nenda katika kurasa ya 4. Wafungwa mahabusu gerezani kuandikishwa kuwa wapiga kura. Simba ya kolea. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na kamata gazeti la mwisho mkononi mwangu, gazeti Mwanasports, kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika Yanga kwanza, Simba yamwabukia Dube na furushi la hela, mkataba achomoa. Habari imeandikwa katika kurasa ya 12 ya gazeti hili la Mwanasports. Mangungu avunja ukimya. Ukimya gani ambao Mangungu ameuvunja? Mata gazeti Mwanasports. Hadithi mbili, moyo msitu, machozi ya mshumaa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 17 na wa 16 wa gazeti hili la Mwanasports asubuhi hii ya leo. Na mimi kufikia hapo sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyochomoza asubuhi hii ya leo. Lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus, hakikisha kwamba una subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zingine zitakazokujia hivi punde. Mimi ni George Emmanuel, mpaka wakati mwingine.